Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady.
Yep.
Zari Boss Lady bwana anaonekana ana enjoy tu na nyimbo za Diamond bwana.
Mam. Mara moja moja sio mbaya.
Ha?
Anapenda kusikiza nyimbo lakini za Diamond aga namuonaga anakuwa na vibe fulani hivi inaongezeka, anakuwa na furaha kwa sababu ni wimbo ambao unakuta labda ameupenda pia ni wa mzazi mwenzie.
Sana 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 sana.
Alafu manake kwa tunaweza kusema ni shabiki wa Diamond Platnumz pia.
Kwa hiyo kwamba unakuta kwamba ni moja kati ya msanii wake pendwa ambapo nyimbo zake zikipigwa muda wote saa yote anapata mzuka nazo.
Bana mkubali. Anapata mzuka fulani hivi, mimi nasema namjua yani huyu labda unajua jana ilikuwa ni weekend na leo pia tuko kwenye weekend, kwa hiyo unakuta mara nyingi Zari the Boss Lady kwenye weekend anakuwa sehemu fulani ameenda kupumzika nini na mashikaji marafiki nini, kwa ana enjoy.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ukipigwa muziki kutokea ukapigwa ukatokea kwenye DJ akacheza ngoma ya Diamond kidogo anapata mzuka fulani hivi, yani ile ukimuuliza vipi hivi wimbo unamjua Diamond? Yani wewe kila kitu mimi nakijua kuhusiana na Diamond, niulizeni mimi kwa sababu mimi si unajua nimemzalia watoto wawili.
Na sasa hivi design kama pia kule South Africa wale Waganda wenzake wale wameshamjulia, au pia marafiki zake Zari Boss Lady wameshamjulia kwamba Zari bwana akiingia kwenye party yoyote inabidi mumwekee nyimbo za mzazi mwenzake.
Yeah. Sawa sawa, ili kuweza enjoy zaidi.
Kwa sababu unaona sasa hivi kila party ambayo anahudhuria unakuta anapiga ngoma zile za Diamond zile.
Mara wa mara nini.
Mara waha, mara sijui nini, mara sijui nini. Sometimes pia anachanganya za Harmonize, anasema kijana wake huyu.
Kijana nawafahamu wote, nimeishi nao mimi hawa.
Kijana wake huyu. Huh?
Kwa unajua kuna anakuwa kama vile anawavimbia fulani, unajua yeye kaishi, kuna wengine wanatamani kumuona Harmonize, kuna watu wanatamani kumuona Rayvanny.
Yeye ameishi nao.
Yeye nimeishi nao sana. Huyu kijana ana heshima, huyu aga na kiburi, huyu kwa hivi yani anafahamu kiundani. Kwa hiyo Zari bana ana bahati sana kikweli.
Nabati bwana.
Sio kwamba tu huenda angekuwa tu asingekuwa na Diamond angekuwa tu kuna vitu fulani angekuwa amepungukiwa.
Yeah.
Lakini asili kuwa na Diamond kuna vitu vingine ameviongeza kwenye maisha yake.
Yeah. Watu wanasema kwamba yule mwanamke ambaye jana Diamond aliweza kumuonesha bwana kupitia akaunti yake ya Instagram haingii kwa Zari Boss Lady hata robo. Watu timu Zari na maneno.
Watu wana mambo, wanakwambia yeye Zari ni mzuri. Wanasema kwamba kuna wengine wanasema kwamba hadi mabebi mama wote wa Diamond wanamzidi yule mdada.
Bwana, wamemshusha kiwango.
Wanasema wote wamemshusha sana. Labda tuje tuone labda
Sema jamaa kwa hayo maoni anaweza akampiga kimya.
Na Diamond akampiga chini.
Akisema sijatambulisha mimi.
Akasema maskini wa Mungu mwenyewe, mimi mwenyewe tu niliona tu watu wanaanza kuongea mara mpenzi wangu, lakini maskini wa Mungu mimi hata sikufanya hicho, sio mpenzi wangu.
Mimi naongea ni mpenzi wangu. Kumbe alizamiria kwamba hii kitu kitiki.
Kumbe kwa mzamilia, ila watu walipoona tu kwamba kila mtu anaongea la kwake, akaona sasa kwa nini niendelee kuwa naye wakati watu wameshaanza kumkataa mapema sana kwamba anaziliwa na Tanasha, wakati mimi nimeleta chuma kiwazidi wote, anaamua kumpiga chini.
Da, lakini sisi tunawatakia tu maisha mema bwana,
Hatari sana. Yeye amchukue kwa sababu kama kweli kama amependa ni unajua sio vizuri kuendelea kuwa na sifa ambayo wewe ni mtu wa wanawake.
kama amependa.
Kwa mfano leo tena ikatokea ikaja tuka confirm kwamba kweli hapo ni mpenzi wake kwa asilimia zote, na Diamond kaanza kuona picha picha kama yote ma video, halafu mwisho wa siku wakaja tena kuachana. Diamond alikuwa anamchukua tu kwamba sifa yake itaendelea kuwepo kwamba Diamond ni mtu wa wanawake. Diamond ni mtu ambaye adumu na mwanamke, alishakuwa na wanawake tofauti tofauti na anaachana nao. Kwa hiyo bora sasa hivi adumu naye tu, akae na huyo mwanamke kama ni wa kwake.
Kama ni wake. Kwa sababu naona unaongea kama umethibitisha ndugu yangu.
Ni kama ni wa kwake, manake mimi nataka akae naye kwa sababu akisema achane naye, yani ile sifa kwamba anapenda wanawake huyu anawaacha, yani wale madada wengine kwa, lakini japokuwa sio kwamba eti anawaacha ndo atakosa mwanamke. Kuna wanawake wanalia wanatamani kuwa naye wengi sana. Kuna watu ambao wanatamani mimi ni Diamond akinishika tu mkono itakuwa tayari mimi maisha yangu yametoboa.
Huyu hapa anasema kwamba boss lady Mama Dangote hapana chezea Mama T. Boss lady Mama Dangote hapana chezea Mama T.
Boss Lady. Yeah, Mama Dangote.
Boss lady Mama Dangote. Manake
Si ndio hivyo, yani ndio jina lake yani. Boss Lady Mama Diamond au Mama Tifa, mama yani Mama Dangote si maana yake ni yani wamempa cheo.
wamempatia jina la cheo cha mume wake.
Ni kwamba mfano kama wewe hapa mke wako aitwe mama fulani kwa jina lako, Mama Kapteni, kwa sababu mke wako ndo anakuwa na wakati ndo anakulea wewe.
Okay. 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 Sasa kwamba siku zote wewe ni mzuri, always beautiful. Kwa sababu kwamba hey madam, please Zari the Boss Lady, give me a chance to meet with you.
Pambana sasa yani kwa sababu unafanya juhudi gani za kuweza kukutana naye?
Una hela kwanza?
Ndio hii labda hivi tu na comment DM, tafuta namba yake, hata mpigie simu, ulia kukutana naye, au funga safari uende kwake kabisa. Kama upo South Africa, kama uko huku, akija Tanzania basi tafuta namna, kama labda upo Mwanza, Zari anakuja Dar es Salaam siku fulani, tafuta nauli uende ukaonane naye.
Kweli.
Utimize ndoto.
Unasema kwamba always kwamba you will always be the boss lady. Mwingine sasa kwamba I'm really suffering. Suffering for what? Sasa kwamba hello Zari. Kwa sasa kwamba mimi natokea Kenya na kupenda mno. Kwa sasa kwamba please I need your help Zari. Kwa sasa kwamba big boss. Kwa sasa kwamba okay mama Zari tunakupenda sana. Kwa sasa kwamba asemaje huyo? Wema Sepetu. Alafu akaacha hivyo hivyo.
Kafanyia tena Wema. Kaingiaje kwa Zari the Boss?
Watu wanataka tu kumchonganisha.
Kama Wema Sepetu.
Mmoja anasema kwamba Zari, kwa nini wewe usianze kutangaza maganga kama Wema Sepetu au hutaki kujiaibisha?
Okay. Lakini anaweza akapata tangazo la waganga likawa linamlipa pesa nyingi kuliko hata soft care.
Tufikia.
Shangaa mganga anaweka kwamba kwa mwaka atakuwa anakulipa hata milioni kadhaa, ambao alafu kaangalia kweli mbona hii hapa kidogo ina sound. Na unakuta utakuwa unanipost kwa wiki mara mbili. Anakuwa anafanya tu hivyo, anaposti kwa wiki mara mbili hivyo.
Katika wiki mara mbili.
Maisha yanaendelea kama kawaida.
Na hakuna kufuta post.
Na hakuna kufuta posti, yani mpaka itakuja DJ page yake je waganga.
Huyu mwingine saa kwamba very nice, kwa saa kwamba nice one, kwa saa kwamba darling, kwa saa kwamba queen of Uganda and Africa, kwa saa kwamba be back in Tanzania madam, kwa saa kwamba boss lady nimekukumbuka sana.
Wamemkumbuka. Sasa hivi tu yani kwa watu amekuja na alikuwa anashinda tu nyumbani nini, utasema tumemkumbuka sana.
Kumbuka wakati hao watu walionana naye.
Yani unakuta alikuwa anamuona tu mitandaoni, ila tu ile furaha yake ni kumuona kwamba Zari ipo Tanzania.
Ulionana naye?
Ile
Sio kumuona, yani kuhisi.
kuhisi nasikia sikia yupo Tanzania, si atakuwa wapi sasa hivi? Yani ile kwa unasikia mara yuko Dodoma, unasema nimemwona yuko Dodoma na furahia vitu kama hivyo.
Sasa kwamba my lovely dada, kwa saa kwamba great, kwa saa kwamba the boss lady, kwa saa kwamba we will be right here waiting, kwa saa kwamba amazing, kwa saa kwamba unakuwa kibonge sana mama mpaka raha.
Sasa hivi kaongezeka. Okay?
Huyu mwingine anasema kwamba nakupendaga sana we mama, kwa sababu kwamba umependeza, kwa sababu kwamba mom you're looking so amazing, kwa sababu kwamba Zari nakutamanigi sana uwe wangu, lakini sina mani.
Pesa ndo changamoto. Lakini anamtamani one day awe wa kwake.
Anasema basi tu sina pesa.
Mbona sasa mbona umri umeenda sana Zari the Boss Lady, au unataka kijana ni mkubwa na wewe kama daktari au
Baraka Juma.
Au kwa kijana tu kadogo lakini kanataka tu kawe naye Zari the Boss Lady.
Alafu bora wa kike sasa.
Mimi wa kike?
Yeah.
Okay, ni Elizabeth sije.
Kwamba anasema nataka uwe wangu. Wao ndo wanafanya.
Atakaya fungwa wenyewe. Fanya vitu vya ajabu ajabu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.